Kazi yetu ya tatu ni kutoa elimu ya bima kwa umma kwa kushirikiana na watoa huduma, kwa sababu sisi binafsi hatuna bidhaa, tunasimamia wale wanaotoa huduma na bidhaa. Sasa kwa kushirikiana na watoa huduma tuna wajibu wa kutoa elimu kwa umma, tuna wajibu wa kutoa miongozo kwa watoa huduma watoe elimu kwa umma. Kwa hiyo sisi tuna maelekezo tunawapa watoa huduma kwamba sasa mwananchi anatakiwa elimishwe hivi. Hiyo miongozo tunayo. Kazi yetu ya nne ni kulinda haki za mteja wa bima. Baada ya kuwa tumekusajili, tumekupa na leseni, unatoa huduma kwa wananchi, sisi tunahakikisha yule mwananchi anayepata huduma kwa mtoa huduma anapata haki yake kwa mujibu wa mkataba. Wataalamu walioko mamlaka pale wanaweza kutafsiri mkataba wa bima. Wana huo utaalamu, wamesomeshwa kusomea hiyo. Kwa hiyo wanatoa haki, wanalinda haki za mteja pindi ambapo mtoa huduma anakwenda sivyo. Kazi yetu ya tano, na si kwa umuhimu, na ya mwisho lakini si kwa umuhimu, ni kuishauri serikali kuhusu shughuli mbalimbali za bima. Kwa hiyo mshauri wa serikali kuhusu masuala ya bima ni mamlaka ya usimamizi wa bima. Mamlaka hii ni taasisi ya muungano na ipo chini ya Wizara ya Fedha, inaongozwa na kamishna wa bima na naibu kamishna wa bima, akisaidiwa na naibu kamishna wa bima, na inasimamiwa na Bodi ya Taifa ya Bima, National Insurance Board, ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka anateuliwa na rais, kamishna wa bima wa mamlaka, kamishna wa bima anateuliwa na rais, na naibu kamishna anateuliwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muundo wa mamlaka ulioidhinishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2021 ulijumuisha ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima, kurugenzi tatu, ofisi ya Zanzibar na ofisi za kanda na vitengo 7. Kwa sisi katika kutekeleza majukumu yetu na kusogeza huduma kwa wananchi, mamlaka ina ofisi makao makuu Dodoma, ofisi ambayo inaweza kufanya shughuli zote nilizozitaja, kusajili, kufanya na kutoa leseni na vitu kama hivyo. Lakini tuna ofisi ya Zanzibar, Zanzibar office, ambayo nayo inafanya kazi zote ikiwa chini ya naibu kamishna wa bima. Kuna ofisi ya Dar es Salaam kwa wale ambao wamewahi kufika Mtendeni, nyuma ya Mtendeni Primary School tuna ofisi yetu ya ofisi ya makao makuu Dar es Salaam, ofisi ndogo ya makao makuu ya Dar es Salaam. Makao makuu iko Dodoma, jengo la PSSF ghorofa ya 5.